Nilikuwa kwenye shida kubwa sana.
Mm.
Tulitoka kuhubiri mimi na vijana wangu.
Mm.
Mimi nimepanga na wao pia nimewapangia. Kodi kwa imeisha. Mwenye nyumba akatupa notice. Nikawapigia simu baadhi ndugu jamaa na marafiki na watumishi wakubwa ninaowafahamu.
Mm.
Hawakupokea simu. Siku ile ile nikiwa nimejifungia ndani na waza juu ya wenzangu hawa na nini ambacho kitaendelea.
Mm.
Wakati nawaza, hunisaidia kuhubiri injili mtaani. Ni wasaidizi wangu.
Mm.
Wananitazama mimi kama baba kwao, kama kiongozi kwao, mbeba maono wa kuhubiri injili mtaani.
Sawa. Mm.
Sasa nimekosa njia, lakini nimekaa ndani, nimejifungia mlango, nimelala. Ndipo napokea simu. Wewe ndio mchungaji Mashimo? Ndio. Mimi naitwa Apostle Sekela.
Mm.
Nina ujumbe, baba amenituma nabii mkuu.
Mm.
Sema, lakini mbona sauti mbona kama sio Mashimo?
Mm.
Angejama na njaa huyu, hii sauti inatoaje sauti nguvu? Lakini nikataka kukata simu. Lakini baadaye nikaanza kusikia sauti. Sema baba ameona ukihubiri injili mtaani, amekubariki kwa milioni 2.
Mm.
Siku hiyo hiyo kuna notice time ishakuja.
Mm.
Sikuamini yale maneno. Kasema subiri dakika 5. Dakika 5 ni nyingi. Dakika 2 kaingia fedha kwenye simu yangu. Nikashindwa kushukuru, nikashindwa hata kuamini, nikaenda kwa wakala kwanza. Ilivyotoka 400,000 kwanza majaribio. Hapo ndipo nikaanza kupata ufahamu.
Mm.
Nikajiuliza, nabii mkuu sijawahi kumuona uso kwa uso wala kuongea naye, na msaada huu umekuja wakati niko ndani ya shida.
Sawa. Mm.
Nimepigia simu watu wengi mno, wengi mno, siwezi kupokelewa.
Mm.
Ndipo nikapata neema moja tu. Huyu ndiye nabii aliyenijibu haja yangu bila kumwambia.
Hallelujah.
Milioni 2 ile kwangu ilikuwa ni milioni 200, kwa sababu ilimaliza shida zile.
Mm. Hallelujah.
Sikuweza kuandika message yote kushukuru, ikabidi nirudi tena mtaani kuambia watu yale ambao nabii asenijua kwa macho kuniona, lakini kanitendea muujiza.
Mm. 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 Mm.
Baba haikuishia hapo, nikabidi nifunge safari kuja hapo kushukuru.
Mm. Mm.
Nikiwa madhabahuni hapa, ukatamka neno utanisupport speaker nyingine za kuhubiria injili mtaani.
Kweli.
Moja speaker ni hapa.
Mm. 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 Mm.
Baada ya muujiza huu nikasema hapana, nimekaa na watumishi wengi miaka nenda rudi, hakuna mtu watumishi wa Mungu akipita stand anahubiri injili, yuko anaweza nunua gazeti, lakini sio support injili. Na ndivyo ilivyo.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia ndugu zangu, hebu nina wimbo hata tuutunge tuandike kwa ajili ya baba.
Mm.
Wimbo gani? Nikataja mashairi, nani ataimba? Ndio mwingine sasa nitaimba mimi.
Mm.
Mimi nataka tu sauti. Sawa sawa. Sasa hizi nyimbo bado hazitoshelezi. Kwa mambo ambayo ameyatenda mtu hakujui, huna undugu naye, si muumini wake.
Kweli.
Umeelewa? Si muumini wake kabisa. Bado nikahukumiwa.
Mm.
Bado hujamaliza kushukuru.
Mm.
Nikaamua jambo moja. Tukaprinti mabango hayo na hizo nyimbo zetu zile, tukaendelea kutembea.
Mm. Yale mabango yako wapi? Lete moja, lete moja tu. Watu wao. Hey, basi wachukue yote. Hebu kunjua watu wawe wanaona wakati anaendelea kuongea. Ehe.
Baada
Simama mwingine upande huo huku, mwingine hapo, ndio. Baada
Baada ya kuandaa mabango haya, nikasema tukiweka barabarani bado yafai. Hebu tuandae maandamano ya matembezi ya amani kwa mkoa wa Dar es Salaam ili tumpongeze baba.
Maandamano ya nini?
Ya amani. Matembezi ya amani ya kukupongeza
kwa ajili